Hili ni jambo la huzuni kabisa ambalo limemkuta Japhet Zabron, na kikweli kabisa jambo hili limenihuzunisha hadi mimi kwa sababu sasa hivi bado tupo katika maombolezo ya msiba wa Marco, lakini kuna vitu ambavyo vimetokea na kuna mashambulizi ambayo Japhet ameweza kupokea. Kikweli kabisa ni huzuni kweli kweli. Watanzania bila huruma, kuna baadhi ya Watanzania ambao bila huruma wameanza kumshambulia mtumishi wa Mungu na vitu kama hivyo na maneno makali kabisa. Nikasema jambo hili kikweli kabisa, hata kama Japhet alikuwa na anaanza kupata unafuu, anaanza kufurahi na vitu kama hivyo, lakini akikutana na jambo hili lazima kidogo limrudishe nyuma kwa sababu ya maneno makali kabisa ambayo amepokea. Bana, juzi kuna video moja ambayo Japhet aliposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii ni video ya wimbo ambao wameutoa hivi karibuni, na huu wimbo ulikuwa ni mahususi kabisa wa maombolezo wa kifo cha Marco, na wimbo huu ameutoa siku ya juzi hapa, ameuposti YouTube. Sasa huu wimbo unafanya vizuri sana kikweli kabisa, umepokelewa vizuri kabisa, na hii ni wazi kabisa inamaanisha kwamba kifo cha Marco kimewagusa Watanzania na mashabiki mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Ndio maana wimbo huu unafanya vizuri kabisa hadi sasa hivi YouTube una zaidi ya watazamaji kama 400,000 hivi, lakini pia upo trend nambari 1. Sasa hizi ni taarifa ambazo zilifanya Japhet kidogo apate furaha kuona kwamba wimbo ambao alitunga maalum kabisa kwa Marco, wimbo huu unafanya vizuri na umeshika trend namba 1 YouTube huko, na una watazamaji wengi sana hadi sasa hivi. Sasa Japhet moja kwa moja aka screenshot hiyo video na moja kwa moja akaiposti Instagram akishukuru sana, akisema kwamba wimbo aliotunga kwa ajili ya kifo cha Marco unafanya vizuri sana huko YouTube na umeshika trend namba 1 na una watazamaji zaidi ya 300,000 kwa siku hiyo ambayo Japhet ameposti. Sasa moja kwa moja Watanzania hawakufurahishwa na baadhi ya mashabiki pia hawakufurahishwa na kitendo cha Marco kufurahia kwamba wimbo wa msiba unafanya vizuri. Hilo ni jambo ambalo Watanzania wengi pale chini wakaanza kumshambulia Japhet kwamba ni kama anachukulia kifo cha mwenzake kama maslahi kwake. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wameanza kucomment pale chini na wanamshauri kwamba Japhet kwamba sasa hivi tupo kwenye msiba, achana na mambo ya trend, achana kabisa na kuangalia mafanikio ya wimbo huu, wewe bado upo kwenye msiba. Basi kuna comments mbalimbali hapa chini kama ambavyo unaona hapo, watu wengi wamelalamika jambo hili la Japhet kufurahia wimbo wa msiba wa mwenzake kufanya vizuri. Hili jambo asilimia kubwa ya watu wengi wamehisi kwamba Japhet ni mtu ambaye anaangalia maslahi zaidi. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanahisi, lakini mimi na imani kabisa ni furaha kuona kwamba Japhet alikuwa anafurahia kuona kwamba mwenzake alikuwa amegusa watu wengi sana, ndio maana huu wimbo umefanya vizuri. Lakini sidhani kama Japhet alikuwa anafurahia kimaslahi zaidi, hapana. Japhet alikuwa anafurahia namna ambavyo watu wengi wameupokea vizuri wimbo huu na vitu kama hivyo. Lakini pale chini kwenye comments watu wengi wanasema hapana, hapa Japhet ni kama anafurahia maslahi ya wimbo huu. Ebana, tukutane hapo chini na tuzidi kumwombea Japhet kwa sababu anapitia vitu vingi sana, kila lawama zinamfikia yeye, na ambaye zaidi bado tupo katika kipindi cha maombolezo. Nikushukuru sana. Hapo chini andika comment kuhusiana na jambo hili. Unahisi kweli hapa Japhet amekosea, angesubiri kidogo, au unahisi Japhet ana haki ya kufurahi kuona kwamba wimbo ambao alitunga kwa ajili ya kipenzi chake na wimbo huu umepokelewa vizuri kabisa, ikimaanisha kwamba wimbo huu umegusa watu wengi. Nikushukuru sana, na wimbo huu unapatikana YouTube, utaandika Zabron Singers inauma sana, na wimbo huu utakuja moja kwa moja usikilize vizuri kabisa, uone maneno mazuri ambayo mpendwa wetu Marco ameimbiwa ndani ya huo wimbo. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.